Hujambo na karibu kwenye Makala Plus. Msafara wa wachezaji na viongozi wa timu ya taifa ya Gambia uliokuwa ukienda Ivory Coast kushiriki fainali za mataifa ya Afrika yani AFCON mwaka 2023 umenusurika na vifo baada ya kukosa hewa ya oksijeni kwenye ndege yao. Kocha wa timu hiyo Tom Saintfiet aliwahi pia kuzifundisha klabu mbalimbali katika bara la Afrika ikiwemo Yanga ya Tanzania. Ameliambia shirika moja la utangazaji kuwa ndege ya Air Cote d'Ivoire iligeuka dakika 9 tu baada ya kuondoka katika mji mkuu wa Gambia, Banjul. Kwa mujibu wa tovuti ya shirika hilo la utangazaji iliyoweka habari hiyo hapo jana Januari 11, 2024, ukosefu wa oksijeni ndani ya ndege hiyo ulisababisha watu wengi katika msafara huo kusinzia. Hata hivyo, Saintfiet alisifu hatua za haraka za usalama zilizochukuliwa na rubani wa Air Cote d'Ivoire. Saintfiet alisema kuwa wahudumu wa eneo hilo walisema kulikuwa na tatizo la kiyoyozi kabla hawajaondoka, lakini wakaahidi kwamba kila kitu kingekuwa sawa, alisema Saintfiet alipokuwa akizungumza na shirika hilo la habari. Saintfiet aliongeza kuwa baada ya dakika chache kulikuwa na joto kali sana ndani ya ndege na wote walisinzia kwa sababu ya ukosefu wa oksijeni. Baadhi ya wachezaji ilikuwa ngumu hata kuamshwa. Rubani alifanya uamuzi wa busara kutokuendelea na safari. Kocha huyo amesema watu walipata maumivu ya vichwa na endapo ndege hiyo ingeendelea na safari kwa dakika 30 tu, timu nzima ingekufa. Jambo la kushangaza ni kwamba barakoa za oksijeni hazikutoka. Wanamshukuru rubani aligundua kuwa hii ilikuwa hali mbaya na kuamua kuirejesha ndege hiyo katika uwanja wa ndege. Lakini bado walikuwa katika mshtuko, alisema Saintfiet. Timu ya taifa ya Gambia ilifika robo fainali ya kombe la mataifa ya Afrika miaka miwili iliyopita nchini Cameroon, licha ya kuwa timu hiyo haikupewa nafasi kubwa, na sasa inatarajiwa kumenyana na majirani zao Senegal siku ya Jumatatu katika mchezo wao wa ufunguzi. Aprili 27 mwaka 1993, ndege ya kijeshi iliyokuwa inawasafirisha wachezaji, kocha na maafisa wengine wa timu za Zambia wapatao 25 ilianguka katika bahari ya Atlantiki pwani ya jiji la Libreville nchini Gabon na kuua abiria wote waliokuwamo. Wachezaji hao walikuwa wakienda Senegal mjini Dakar kucheza mechi ya kufuzu kombe la dunia mwaka 1994. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Alfred Mkenda.